What up, what up, what up? Ranting. I'm here. Something pissed me off and I'm here to talk about it.
Imewekwa kwenye mentality za kikoloni kwamba wazungu ndo everything, mzungu ndo anaweza kupita, mzungu ndo anaweza kwenda kwenye hoteli, mzungu ndo anaweza kanunua. Like shit, stop with this. Mwanamke nikikwambia nimemnyambua na mzungu wake mpaka mwanamke kalia machozi, mtu mzima anajitia kubaga, wewe si mtoto fulani hapa, siko fulani hapa. Nikamwambia ndio, vizuri sana hapa kwake, na mimi ndo mwanae wa mwisho mpaka kwetu. Yani mzungu had the audacity to follow me all the way home in my home country. Mimi ningekuwa nimemfanya mzungu kitu chochote cha kumthreaten kidogo, mtu yoyote foreigner kwenye nchi zao, washaenda kuniripoti immigration, washaenda kuniripoti polisi, wherever washaenda kuniripoti, and I would have probably been deported. That's what they do. Shit. Tena I don't take that shit lightly. Hasa hasa ukiwa mzungu na Mwarabu alafu unataka kunihara.
Yeah, mwenyewe anataka habari. So anyway, hi, I'm Zanzibarian Doll Mariam. Welcome back to my channel. So what up, what up, what up? Kama ni mpya, please naomba binya subscribe button hapo chini. Yeah, iko in red. It's in red, red color. And itakuja bell notification button. Unaweza ukaibinya, it'll help you get notified every time and anytime I drop a new video. I haven't been vlogging much kwa sababu I have been laying off makeup for a while. So I've just been hormonal, I've just been everywhere, I've just been crazy. So I had just decided to chill na my makeup tutorials. And anyway, I was just hectic. I was hectic, hectic, hectic. Nilikuwa sijatulia. And you know, mimi ni mtu ambaye I don't force things. If they don't go with the flow of my life, me, I don't force it. In the end, I'll just be fake and I'll just be living a lie and I'll just be making myself miserable for the sake of the likes and the views. So anyway, I'm back with another video, a ranting video. Ranting. I'm here. Something pissed me off and I'm here to talk about it. So if you guys have come across ile video ya Samantha yule alikuwa Big Brother, I think she's, I don't know, she's from Namibia, I don't know, I think she's Namibian. Ile Big Brother ya kina Sultan Idris, Idris Sultan, yeah, their Big Brother. Kwa kuna msichana alikuwa anaitwa huyo Samantha. They were dating, I don't know, they were rumored dating. So alikuja Zanzibar na aka experience a little bit of racism. Yeah, she went somewhere, alisikia mziki at a spot and she's like, okay, let me go, kwa sababu unajua beach parties, hotels on the beaches, wana music nini nini. Zanzibar is always alive every day at night, especially kwenye huko ma coastal areas. So Samantha alienda to that place with a friend of hers, afu akaambiwa only whites. Ubaya wake ni kwamba Zanzibar racism ipo, lakini sasa wale wenyewe wanafanya kazi mahoteli, the local people themselves are blacks, wanafundishwa sometimes kusema kwamba watu weupe, wazungu only. And it is true, from my experience, I've experienced it before. Kuna sehemu nilienda kunaitwa Kiwengwa, kunaitwa Waikiki. It's this place called Waikiki. Ishakuwa ikifungwa fungwa sana hii place. It belongs to some Italians. And Mr. Italians, sorry for saying this, but Italians are quite mischievous. Wanajulikana, they are very, very mischievous people. So tulienda with my cousin. She's from I think the Netherlands or Germany. But alikuja hapa with her husband and her kid for holiday. So tuka at night we were like, let's go out. So tulikuwa on those coast. Actually tulikuwa Matemwe. Tumetoka Matemwe hadi Kiwengwa for a party, and then reaching there, they were like, they told us the same thing, whites only, amna blacks allowed. And I've been to that place so many times, na nilikuwa naingia na wanabagua watu, but we used to pay or tip off the security guy anatuingiza. Yeah, but yani there are so many places ambazo people na racism ipo Zanzibar. So I'm gonna cut this short. I'll continue later. Namba mtulivu. Guys, I went to work. It's been a long day. So sasa hivi natoka kazini and let me continue on with where I was. Yani sitaki hata kukatiza.
So, haya. Nilisimamishwa tena by the coppers.
Anyway, as usual, mam niko safe.
Niko kamiri gado, kamiri gado. So anyway, continuing with the story. So tukafika pale at that place called hiyo Waikiki. Hawataki foreigners, yani hata hawataki foreigners, hawataki locals, yani wako very specific. Tangu kwenye geti wanaanza kuambia wale ma security guys, so kwamba waambie watu kwamba wazungu only. Like, this is our country. Why would people, yani katika kitu ambacho mi kinanikera sana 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 kama Mzanzibari ni that thing. Unaenda somewhere to a hotel kwenye location, alafu mtu anakwambia wazungu only. Excuse me, how did those wazungu get that land kama sio yetu? Mzungu hana ruhusa ya kumiliki ardhi Zanzibar kabisa kabisa. If you're a foreigner, you don't miliki land. So I don't know why, yani ni kwamba hawa mabosi as it is, mbona si focus? We all know Italians. Italians are problematic. Italians are like that. Hili haya yote yameanzishwa with these Italians. Wamekuja Zanzibar and they started this thing. Sisemi kama ni wote, but some of these Italians do that kind of shit. So when Samantha, yule contestant wa ex Big Brother ya miaka hiyo iliyopita, she came, she experienced the same thing. And I'm gonna insert the video clip here. And then juzi juzi tena tulienda somewhere Michamvi. It was kikazi. Baada ya kazi tukasema let's go to a hotel. And I put the hotel in the vlog, Matlai. Sorry Matlai, but I'm really an open person. I'm an honest person. Tushapiga simu, tushaweka reservation Matlai. Tunafika kwenye mlango, at the door, security guy ambaye pia ni local person from the village of Michamvi anaanza kukuuliza unakuja kufanya nini? Una reservation hapa? Hapa hawaji watu kama hivyo. Excuse, yani kwa sababu kaona ni Waswahili wamekuja kwenye hotel, basi they're like no. Man, yani sasa hivi, yani I wish this video iende viral mujue kwamba Zanzibar hatuko hivyo sasa hivi. Hao wazungu ni maskini, sisi ndo wenye hela. Sisi ndo wenye nazo. Mimi sina hela, lakini kuna watu wenye hela. Msione watu wana ngozi, yani bado watu wana mentality za kikoloni, bado tumewekwa kwenye mentality za kikoloni kwamba wazungu ndo everything, mzungu ndo anaweza kupita, mzungu ndo anaweza kwenda kwenye hoteli, mzungu ndo anaweza kanunua. Like shit, stop with this thing, mimi nishachoka. Okay, coming to it. Juzi I was maeneo haya haya hapa ninapopita sasa hivi, niko Migombani, maeneo hapa Mnara ambao wanapaita. Kuna mzungu na mke wake wa Kiswahili. Huyo mwanamke wa Kiswahili babake alikuwa ni mkubwa mkubwa, nasikia alikuwa balozi nani. I don't want to mention the name, but this really pissed me off and I was like, I wallahi I'll come and talk about this one. So tulikosana ajali hapa na kosa ni la mzungu, he stopped without indicator, without hazard, without anything. So ilinipa mimi tabu, I almost got into an accident na fuck sijui nini. Yule mzungu kamaindi kakasirika. Alichoamua yule mzungu kufanya ni like akaamua kunifata. Kanifata, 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 kanifata from that site. Hatujakwaruzana, hatujakwangurana, hajafanya kitu chochote. Anapoa kiburi na huyo mke wake wa Kiswahili. So this whole thing of ukoloni, wazungu kuwa na kiburi na jeuri kwa sisi wa Afrika, wanapewa na Waafrika, sisi Wazanzibari wenzetu. Mzungu kanifata hadi kwetu. Kilichotokea, alijuta na mke wake. In the end yule mwanamke alikuwa ananijua. Baada ya mimi kumchamba nikamnyambua, yani mwanamke nikikwambia nimemnyambua na mzungu wake mpaka mwanamke kalia machozi, mtu mzima anajitia kubaga, wewe si mtoto fulani hapa, siko fulani hapa. Nikamwambia ndio, vizuri sana hapa kwake, na mimi ndo mwanae wa mwisho. Mchokono nataka kuniletea mimi mambo ya kikoloni, chamba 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 chamba. Mwanamke unajua mpaka kalia machozi, majirani wote walitoka. Like I don't take nonsense. Yani angekuwa ni Mswahili na Mswahili, tumekwaruzana njiani, umenifukuza, umefanya, I would have said nothing. Mwafrika, much respect, I'm a Pan-Africanist. Lakini nishaliona ni lizungu lipara linanifukuza kwa yani unajiamini nini Unguja hii? Unajua what I did ni kumpima tu kidogo, nimesema okay, he's chasing me, let me do this. Let me drive straight home and then let's see kama atanifata mpaka kwetu. Yani mzungu had the audacity to follow me all the way home in my home country. Mimi ningekuwa nimemfanya mzungu kitu chochote cha kumthreaten kidogo, mtu yoyote foreigner kwenye nchi zao, washaenda kuniripoti immigration, washaenda kuniripoti polisi, wherever washaenda kuniripoti, and I would have probably been deported. That's what they do. This is what they do. And then you want to come to my country, motherfucker, alafu uniharass mimi in my country. My friend, ukoloni iliisha zamani sana. Not just that, tena juzi nikakutana na Mwarabu mmoja. Unajua unatoka kwenye uchochoro, barabara za kuendesha gari mbili, unatoka tu kwenye uchochoro and then unaingia main road. Sasa yeye anaenda straight, mimi natoka kwenye uchochoro, but the way ninavyoweza kupinda Kuingia kwenye main road, simdari simgusi, mimi nimepinda nimeingia zangu. Kumbe Mwarabu alikuwa anaharakia traffic light apate kuwahi. So mimi nilivyokuwa napinda ile kama amejisi kama ame slow down. Yeye huyo Mwarabu anaendeshwa, mama yake yuko nyuma, dereva Mswahili mweusi, Mwarabu kakaa pembeni upande wa huko. Alichokifanya, tumefika kwenye traffic light, Mwarabu kanishushia kioo. Hutaki kufanya hivyo, ungekwaruza. Nikamwambia excuse me my friend, kwanza gari huendeshi wewe, pili hata kukugusa sijakugusa, tatu ulichokuwa unakiharakia traffic light zimezima, nini ya sultani ya nini ya kabusi. Mimi tena jeuri zangu, kwa sababu ile akajiona labda ndio Uarabu nini ya mimi tena. Me I don't take shit, I don't take shit from ex-colonizers. Mimi ndo nilivyo. Nilimwambia ya kabusi ya sultani ya maarabi ya nini, unataka nikufanye nini? Nikurambe nyayo? Nikufanye nini? Hii nchi yako, maanake ukiendesha wewe uendeshe peke yako. Mpaka mama yake kaona haya, kashusha kioo akasema, mama mwanangu samahani, ibilisi shetani kamwingilia. Nikamwambia mwambie hayo mambo yaliisha kitambo. Yaani huyo dereva mwenyewe alikuwa anamuendesha yule huyo Mwarabu mwenyewe alikuwa ananiambia hivyo, dereva mwenyewe imebidi aanze kucheka. It's stupid kwa sababu the driver even didn't say anything, lakini it's this thing mentality ambayo some Arabs have and na wazungu wengi nayo walikuwa nayo that mentality. Like, I don't know what the fuck is going on, lakini with me, I don't take that shit. Tena I don't take that shit lightly. Hasa hasa ukiwa mzungu na Mwarabu alafu unataka kuniharass. Kwetu Zanzibar we have a lot of history with colonizers and mambo ya slave trade and all that, and I come from a family ambayo ina history deep sana. So mi siwezi. Mi sichukui kabisa. Yaani mi sitakagi ujinga. Afu mwanamke kajiamini huko alikotoka ndo alikuwa anamtia mapampu mume wako. Twende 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 twende. Tufate twende twende twende. Kufika pale kanishukia. Yaani mwanamke kajiamini bonge la bibi, ukiangalia kama mimi mara nne. Nikamwambia mimi this tiny thing, alafu alivyokuwa anajiamini, wewe si humu kwa mtu fulani, mimi naingia humo kamwite mamako. Sijui nini na nini na nini na nini na nini na nini. Nililisukuma libonge nyanya huko, nikamwambia wewe utakuwasha petroli. If you know my mother you don't know me. Unajua there are some people who feel kwamba wao ndio kila kitu, wanaonea watu sana, lakini wakionewa wao siku moja tu ni shida. Sasa there are these kind of people ambao pengine familia zao zilikuwa zina uongozi au ni watu kidogo wana wasifa wasifa, kwa hiyo wanahisi wanaweza kunyanyasa watu, wanaweza kusumbua watu, wanaweza kukera watu. My friend, mimi sisumbuki, mimi sikereki. Yani mimi I'm really really thick headed and I'm one pan-Africanist who is to become an Pan-Africanist. Yani mimi najiita bado sijawa Pan-Africanist, lakini maswala kunyanyaswa ndani ya nchi yangu kwetu, ndani ya kisiwa changu ambacho mimi nimesamehe kuishi anywhere else in this world, hautanipeleka popote duniani mimi nikaishi, hata unipe mamilioni mangapi, no way. Me I love my country, me I love my island, I love my people, I love my yani there is no, nipeleke tu huko nikapate ujuzi, nikasome, nikafanye nini, lakini mimi I want to come back to this hot forsaken place where it's summer 300 and 300 days a year almost. Yeah, instead of 365, only 65 days ndo inakuwa baridi na kajimvua mvua na mambo mengine. So yeah, that's it. Yani, I really wanted to rant. I really came here and I really wanted to rant, lakini yeah, let me keep it that short. Walizingua sana yani. Mimi I have respect kwa mtu mzima, hata kama ni yeye ni mkosa, ni mtu mzima wa Kiafrika. Yani mimi I will lay low, nitanyamaza kimya na kuona kama ni mzee wangu, shangazi yangu, baba yangu, babu yangu. Mkoloni! Mkoloni man. Ai, yani mimi bora msinitumie visa kuja Ulaya, mimi nitamesa hawa watu. Tutatiana ngumi mwanangu katafunu. Ai, mimi ni mdunyu lakini mtata sana. Pisa mahala bye. Don't forget to subscribe, like, share and tell people about me and this channel.